Sasa ligi inarudi tena, ligi za Ulaya, na specifically hapa nitaongelea kwa mfano the English Premier League inarudi weekend hii kuanzia siku ya Ijumaa ambapo Arsenal anacheza na Nottingham Forest. Wapenzi wa Arsenal wanaamini kabisa msimu huu ndio msimu wao wa ushindi. Kwa hiyo weekend hii tunategemea Watanzania ambao wengi ni wateja wetu wataburudika kwa kiasi kikubwa sana na ligi hii pendwa kurudi, lakini pamoja na ligi za Spain, ligi za Italia kwa maana ya Serie A, lakini tumeongeza tuna Saudi Pro League sasa hivi. Kama mnakumbuka mara ya mwisho kuna mtu aliuliza, tukamwambia bwana, tukisema kila ligi kila shabiki tunamaanisha, na utaona hizi ligi now that tumesikia Saudi Pro League imekuja huko mbeleni, tunaamini kabisa na ligi nyingine zitaingia ndani. So Premier League inaeleweka, vifurushi vyetu vyote vinaonyesha mechi hizi. Kwa kila mtu kutokana na kiwango chake ambacho atalipia ataweza kuona mechi kwa idadi yake. Na cha kusisitiza ni kwamba Premier League ni exclusive ndani ya DStv peke yake. Hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza ukaona ligi hii. Tukimaliza weekend, tunapokwenda sasa kuanzia tarehe 16, sasa inakuja lile baba lao ambao ni UEFA Champions League. Nakumbuka mwaka jana tulikaa hapa hapa, baadhi yenu nakumbuka mlikuwepo, na tulizungumzia kuhusu mfumo mpya wa UEFA Champions League. Kwa hiyo wiki ijayo tunapoenda kuanza UEFA Champions League unakuwa ni msimu wa pili wa staili mpya hii, format ambao wanaitumia. Zamani walikuwa na timu 32 zilikuwa zinacheza kwenye magrupu 8 ya timu 4 4, lakini sasa wakawa wameiongeza kutoka mwaka jana